Zetu, ndugu zetu wametuachia urithi wetu katika ardhi yetu miaka na miaka. Walituhamisha kutoka Serengeti wakatuleta Ngorongoro. Alafu kuna mtu anakuja anatoa chumvi yenye sumu, anaipa mifugo zaidi ya 77,000 ng'ombe zimefariki, 66,000 ng'ombe zimefariki. Mbali na hivyo hajaona inatosha, wametoa sumu. Mbali na hivyo hajaona imetosha, wamekuja wanazuia huduma za hospitali, wanazuia huduma za shule, wanazuia miundombinu. Mnataka sisi tufe? Wanachoma maboma, wanafanya kila aina ya kitu gani. Alafu utaambiwa hii ni serikali inayotetea watu. Alafu hoteli ije, hoteli ambayo unakata miti, unajenga, watu wanakunya, unachafua miundombinu, mamwanga, magari mengi yanaingia, alafu unasema kwamba sisi Wamasai tunasababisha ekolojia, sijui tunaharibu, ambao sisi tumeishi na wanyama miaka na miaka, miaka na miaka. Na wanyama wapo, mazingira yanapendeza. Wewe kuja huko usijui kutoka sehemu gani, hueleweki, unakuja unataka utuue na kutuhamisha katika sehemu mbalimbali. Familia zimetenganishwa, watu wameuawa. Ndio vitu ambavyo tunavyozungumzia hivi. Kwa hiyo kila Mtanzania lazima ujipe majukumu wewe hapo ulipo. The AI vinavyozungumza kwamba Samia anaua ndugu zetu, haki za Mtanzania, au polisi anapokuja kukushika lazima ajitambulishe jina, lazima akuonyeshe kwa nini anakuja kushika na anakupeleka katika kituo gani. Bila hivyo huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Tunahitaji viclip vya aina hiyo viweze kusambaa, hata mwananchi wa kijijini ambaye hawezi kusoma wala kuandika anaelewa vitu, ili polisi akija kumshika hawezi kubali kwenda kijinga. Hakuna mtu anayenania. Ndio vitu ambavyo tunavyozungumzia hivyo. Tunazungumzia labda viklipu vya kutengeneza vya walimu, kuonyesha walimu wanavyoteseka, kuonyesha mazingira yanavyoteseka. Haya, hata kama wewe huwezi, unapotembea shuleni unaona kuna ujinga, choo ni kichafu, mavi yamejaa nje, piga picha, tuma video, watu wa share. Kwa kila mtu anakuwa na mchango wake. Mimi nisizungumze sana, huu ni muda wa vitendo. Mimi natangaza kukataa Taifa Gesi. Kama unakataa maandamano ya kukataa Taifa Gesi na huduma za CCM na kushirikiana na CCM, ungana na mimi katika kampeni yetu ya kuweza kuendelea hii kila siku tunapofungua live. Huu ni wimbo wetu wa taifa. Msisahau, Afrikana mwenzetu ameshikwa kimakosa kabisa. Tundu Lissu ameshikwa, vijana wengine wameshikwa, wengi wameozea majela, wengi wako majela, wameshikiliwa bila utaratibu wote. Kwa hiyo tuendelee kuwapazia sauti, tuendelee kuzungumza, tuendelee kuexpose huu uchafu wa hawa watu. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana kaka yetu Siasa ni Maisha kwa kuongea vyema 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 sana. Tunashukuru na Mungu akubariki. Kaka Tram, karibu.
Asante. Asante sana, asante sana, nashukuru. Ikiwa sasa ni saa 4 nadhani na 45 huku, naomba niongee kwa herufi kubwa tu, kama dakika 5 tu niweze kushuka. Nadhani kaka siasa ameshamaliza kila kitu, ni kila mtu akae kwenye nafasi yake. Ule wa katiba, wafunze katiba, waweze kufunua katiba rasmi ya Warioba. Pia wale wa taharuki waweze kusomea taharuki, kwa sababu sisi tunachotaka sisi mwisho wa siku wote lengo letu moja ni kuikomboa nchi yetu. Yaani lengo letu moja ni kuikomboa nchi yetu. Jambo la kwanza hilo, kwa sababu mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi, una mikono, una miguu, una macho, una mapua, una kila kitu. Kwa hivyo kila kiungo kina umuhimu wake. Kila kiungo kina umuhimu wake. Kwa hivyo hata hivyo hivyo hata sisi hapa ni vema tukao katika nafasi zetu bila kuingiliana kila mtu, ili mwisho wa siku tufanikishe lengo letu. Nini lengo letu? Hatupo kwa ajili umaarufu. Lengo letu ni kuikomboa taifa letu la Tanganyika. Lengo letu ni kuikomboa nchi yetu. Ndio maana hata sasa hatujalala. Upate usingizi, huna hamu na usingizi hata kidogo. Ndio maana hatujalala hadi muda huu. Si kwamba labda sisi usingizi hatuna, hapana. Unashindwa, unawaza yale ambayo yanafanyika ndani ya nchi, unakosa hadi usingizi. Kwa hivyo last ni kwamba mwisho wa siku tunachotaka sisi ni kuiona Tanganyika mpya, ni kuiona nchi mpya. Hebu tafakari, au mpumbavu anaitwa Mwigulu Nchemba. Anasimama kabisa bungeni, bunge haramu. Anasema kwamba tunakopa kwa sababu sisi ni matajiri. Na mimi nikapata jibu Kweli ni matajiri, kwa sababu sio sisi Watanganyika alikuwa anamaanisha wao. Mwe mnajua kukoti maneno. Tunakopa kwa sababu sisi ni matajiri. Yaani si Watanganyika ni matajiri, ni wao ni matajiri. Mwigulu Nchemba, Makonda, Samia, kina Chalamila hao. Unaona wezi wote ni matajiri. Sasa ila wanaolipa deni ni Watanzania maskini. Ila wao ni matajiri, ndio maana wanakopa. Hawana uchungu na nchi, hawana uchungu, hawaoni Watanganyika huruma. Na lengo lao kubwa ni kuzidi kuwafanya kuwa maskini. Yani unajua nilishawaambia kwamba maskini ni rahisi sana kumtawala. Sasa hawapendi tuwe na elimu, hawapendi tutoke katika hali za umaskini tulizo nazo. Kazi yetu tuweze kuuza michicha, kuuza bamia, naelewa? Hiyo ndizo kazi ambazo wanataka wake zetu wanafanya, watoto wetu, vijana wetu wajiajiri kutengeneza baiskeli, Hizo ndizo kazi na kusajili laini za Airtel na Tigo na Voda. Hamna kitu kingine ambacho wanataka watu jue. Kwa hivyo ndugu zangu, hawataki watu wa IT kama vile kaka Siasa amesema, watu wa IT, watu wanaojua elimu. So ndio maana wenye akili wanauawa, wenye akili wanapotezwa. Kama una akili kubali kupotezwa. Na ndugu zangu, naambia kitu moja. Hapa tulipo sisi ambao tunazungumzia siasa, tunazungumzia harakati za nchi, we are doing something good. Tunafanya kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu tumewaamsha wengi kutoka kwenye usingizi. Tumeamsha wengi, wengi wamejua kumbe nchi ilikuwa inapelekwa hivi. Yaani wanajua kabisa wakifanya kitu fulani wanachunguzwa na wanaangaliwa kwamba kuna watu wanatazama na kuna watu watarudi kureply. Kwa mfano juzi Samia akiongea kuhusu bei ya mafuta alisema kwamba wenyewe wana habari, msiende kuandika andika tuko mitandaoni tuna kuongea ongea. Jua anajua kuna watu wataongea. Sasa mimi nawaambia kitu moja ndugu zangu, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kwa sababu mimi ngoja niongee kwa nafasi yangu kama TFF. Pia wengine watachangia kwa nafasi zao. Mimi kama TFF ni mtu wa taharuki. Mimi napenda taharuki. Napenda sana nikiona hizo taharuki kwa sababu zitasaidia sana katika kulikomboa taifa letu. Mimi naongelea kwa upande wangu mimi TFF, pia mwingine ataongea kwa upande wake wa barua, kila mtu ataongea. Kwa hivyo ni nafasi yangu mimi. Napenda sana taharuki, napenda sana mimi naona jambo kama hizo kampuni zichomwe, kama hizo kampuni zao ziteketezwe, kwa sababu mimi Makonda ni tajiri, ni mwizi. Kwa hivyo mimi ninapochoma kampuni yake ninalipiza kisasi. Kwa sababu mimi ambaye ni Trump hapa, Makonda ameiba mabilioni ya hela, alafu pale kijijini mimi mwenyewe hata shilingi sumu na sina mfukoni. Ila yeye ako na mabilioni ya hela na bado kuna makampuni. Sasa tukichoma one of their companies, sione hasara kwa sababu wao ndio wanafaa kuumia zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi choma choma zitaamusha ule nguvu ya vijana kutoka, zitaamusha zile nguvu za vijana katika kutoka na katika maandamano. Wataingia kwenye maandamano, tukipanga maandamano wengi wataingia kwa sababu hizo taharuki zinatusaidia. Unaelewa? Kwa hivyo cha kwanza sasa ni kutafuta figa. Tunafanyaje taharuki ziwe nyingi kwa wingi, kampuni zao, na sio tu taharuki ya moja ambayo inakuja baada ya miezi miwili. Ni kampuni ambayo ni taharuki ambazo zinakuja kila baada ya wiki mbili, wiki moja, wiki mbili, wiki moja, na maeneo tofauti tofauti. Hivyo wataogopa, hivyo watakuwa na wasiwasi, hivyo watajificha, hivyo watachanganyikiwa. Watajua kwamba watu ni wengi au watu wamejaa, au watu sio wachache. Mfano juzi nishawaambia kwamba kuna vijana fulani wapewe mitihani. Kwamba yenyewe mimi kwa upande wangu naomba mfanye taharuki, sina hela ya kuwapa, fanyeni taharuki. Alafu nyewe mtanione. Naomba niwape kazi, naomba mtoe mabango yote ya Samia katika mtaa wako. Toeni mabango ya Samia. Aweze kuona kijana yule, vijana wenye ujasiri wa namna ile kuingia usiku na mtaani na kuanza kutoa mabango mbele, magari yanapita, watu wanapita. Nikasema basi sasa tunaona vijana ambao wanajielewa. Sasa tunataka vijana ambao sio lazima vijana walipo, ila unawapa mitihani. Sasa mimi nishawaambia vijana, wewe ukijiunga na TFF fanya kitu fulani. Tutajua kuchuja mahindi na maharage. Tutajua kuchuja mahindi na maharage. Kwa hivyo tunachotaka sisi, lengo letu ni moja. Tunamtoaje Samia? Je, ni kuandika barua peke yake? Hapana. Ni kuifundisha katiba? Hapana. Ni kupiga nondo? Hapana. Kila kitu kina umuhimu wake. Kila kitu kina nafasi yake. Kila kitu kina nafasi yake. Nimeshawaambia kwamba kupambana na adui si dhambi. Kupambana na msaliti sio dhambi. Usiodanganywa. Na kama ingekuwa ni dhambi, basi Daudi ndio wa kwanza ingekuwa na dhambi kwa Biblia. Kina Mtume Muhammad ndio angekuwa wa kwanza kwenye Biblia, kwenye Korani kuwa Maadui ama kuwa na dhambi, lakini adui anapokuwa amekuja hautamchekea. Kimfano, na sijajua wago wametoa hiyo ni sheria gani ambayo inasema kwamba polisi akamkamata mtu saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, na ukuta nimelala sasa hivi ukishangaa huyu ameondoka ametekwa. Hapana, polisi anafaa afuate katiba, polisi anafaa afuate amri na kiapo alichokula kwa ajili ya kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Polisi anapokuja kumkamata mtu usiku, ina automatic inaonyesha kwamba mtu huyu polisi ni jambazi. Kwa sababu polisi hawezi akaja tu kumvamia nyumba ya mtu toka saa 8 za usiku, anamtoka mke wake, toka toka toka, nenda nenda, mimi hapana. Kwa watu kama tunapambana nao kwa njia hiyo. Sasa mimi ninachoshangaa, hawa jinga wanapotishiwaga maisha wao na wao pia wanatutishia. Yani sisi tukiwatishia maisha sasa na wao wanaogopa, wanaanza kuchanganyika. Sasa najiuliza swali moja, ina maana wao kifo ni kepesi, kifo kwao ni kizuri. Wanapokuja kutuua sisi, wao wana furaha, wao wanashangilia. Wao kuja sisi tukisema tuwaue, wanaogopa, wanaanza kuwakamata wanaharakati. Hapana, kama wataki kufa, kama wenyewe hawataki kupitia katika mfumo huo, na wao pia ni lazima waache yale wanayoyafanya. Tit for tat is a fair game. Haiwezekani sisi ndio mnatuinda, sisi ndio mnatufuatilia, ila nyie tukisema tuwafuatilie mnaanza kututishia mitandaoni kwamba hicho ni kikundi cha ugaidi kimeanzishwa, kwa hivyo wananchi puuzeni. Hapana, kama mnataka amani na sisi tunachotaka sisi, tunachokata ni utekaji. Kuja kukamata watu saa 7 za usiku, saa 8 bila kinyume na sheria, kinyume na taratibu, huo ni ujinga. Jambo la mwisho, dada Afrikana amekamatwa. Hatujaelezwa ni kwa sababu gani amekamatwa. Kwa sababu mimi ninachojua askari akikukamata anasema kwamba unashutumiwa kwa kuingiza madawa ya kulevya, kwa 1 2 3, kwa ubakaji, unaelewa? Wanatupaga sababu. Inakuwaje hadi sasa hivi dada yetu Afrikana yumo ndani, hatujapewa sababu ni kwa nini yumo ndani, ni kwa nini amekamatwa. Hawajatoa sababu yote. Eti hawajatoa, ila bado wamemshikilia. Yaani kama si uonevu. Kama si uonevu, alafu wamemsafisha kuja Dar es Salaam cha ng'ombe. Unaelewa? Sasa ni jambo la kushangaza, ni jambo la kusikitisha, kumtisha na kutaka kumuua. Ndugu zangu, lengo letu kubwa tupambanie nchi yetu na tusikubali kuogopa. Kumteka mwanaharakati mmoja isitufanye sisi tukarudi nyuma kwamba hata mimi naweza kamata. Hapana. Hiyo isitusababishe sisi tukarudi nyuma, itupe nguvu ya kusonga mbele na kuendelea na harakati mbele, na tuzidi kupaza sauti na tuzidi kuongeza kwamba leo hii mwenzetu akiwa amekamatwa tunampazia sauti, mwenzetu akiwa yupo tunampazia sauti, kwa sababu hatujui kesho ni nani. Unaelewa? Kwa hivyo ila sio ombi kwamba mmoja wetu hata mmoja wetu akamatwe. Hilo sio ombi letu. Sio watu wanapeana mateso, watu wanatupa mateso ya kutosha. Kwa mfano, mmoja mmoja amepanda mara akasema kwamba ni kwamba anapiga nondo. Mmoja mmoja akasema kwamba pale cha ng'ombe pale ni sehemu ambayo unaweza kufunga kwenye chumba kimoja mahali kuna umbu, unafunga hata umbu ama majoka haya. Kwa hivyo tulikuwa tunamsikiliza kwamba hapana, hata kama kuna hivyo hatufai kuogopa, hatufai kurudi nyuma, tunafaa tusonge mbele, tujue kwamba sisi ni washindi. Na mimi niwaambie kitu moja ndugu zangu, tuungane, tushikamane, tuweze kuikomboa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Kumbuka leo unaweza kuwa Marekani, lakini uzee utakurudisha Tanzania. Nyumbani ni nyumbani. Home is the best. Hakuna nchi nyingine ambayo tunayo zaidi ya Tanganyika. Hata ule kwingine vizuri, unalala vizuri, unalipwa mshahara mzuri, unalala maisha mazuri, una drive, unakaa vizuri, lakini bado nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani na itabaki kuwa nyumbani. Ni mimi na wewe tupate sauti, tuipate Canada mpya, tuipate Singapore mpya, tuipate Sweden mpya ndani ya nchi yetu ya Tanganyika. Hii Tanganyika ina uwezo wa kukua zaidi ya mataifa yote ambayo tunayataja. Tuna uwezo wa kuingiza wakimbizi na tukawalipa kama venye mataifa mengine walivyofanya wakimbizi. Kwa hivyo ni sisi tuzidi kupaza sauti, tusichoke. Vile tujalala mpaka muda huu, tuzidi kupaza sauti. Na mimi nasema hivi kwamba kama mtu ataharuki, mimi langu liko pale pale, mimi ndio TFF. Sina kurudi nyuma. Na hapo ilipofikia sasa, hata kama mtu kujitolea, ni kujitolea tu na ni kulipuana tu basi. Vitendo viwe vingi zaidi ya maneno. Wenye kupiga nondo jamani, pia watambulikane ni watu wa nondo. Mtu wa nondo asidharauliwe kwamba anapiga nondo. Mtu kwamba maneno yamekuwa mengi, siku hizi kuongea tu, hapana. Huyo mtu ni wa nondo, ni wa muhimu, tunamhitaji. Huyo mtu wa barua, kuandika barua kwa Umoja wa Mataifa, Amnesty, sijui wapi, tunamhitaji. Huyo mtu, kila mtu ana department yake. Mtu Katiba, apewe nafasi yake afunze katiba bila kuingiliwa, bila kuonyeshwa jamani ungeongea hivi. Hapana. Mimi Trump niliona nije na TFF nikiwa na sababu zangu. Basi TFF iwepo, TFF ifanye kazi yake, kama taharuki zifanyike. Ni wajibu wangu kuonyesha kwamba taharuki zinafanyika. Mimi kama Trump, je, wewe ni nafasi yako ya TFF umefanya nini kufika sasa hivi? Nini ambacho kimefanyika? Je, umetengeneza nini mpaka sasa hivi? Taharuki ngapi tunaziona mpaka sasa tujaza? Hiyo haya ni maswali. Tukue kama serikali ambayo iko na sekta mbalimbali. Maana sio harakati, kila mtu ako na kipaji chake. Kuna mtu akianza kuandika hizo barua anaanza kuelezea kisomi, unajua kabisa natamani kuwa kama huyu anavyoelezea. Kwa hivyo kila mtu akae katika nafasi yake aelezee. Kila mtu akae katika sehemu yake. Mimi nadhani haya ndio yangu machache. Kwa sababu ya muda pia kuna wengine wangependa kuchangia juu ongea pia wasisinzie, ila lengo langu kubwa tuungane.
Host, na nina maoni kwa Trump kidogo tu kama sekunde 2 tu, afu nitawachia wengine, nitashuka kama utaniruhusu.
Asante sana. Sawa kabisa.
Unaweza ukaendelea kaka siasa.
Okay. Huu ni ujumbe kwa watu wote akiwemo na Trump na mimi pia.
Trump, asante.
Jamani, tunapaza sauti, lakini kuna wakati pia usalama wetu ni kitu cha muhimu sana. Kuna usije ukashare personal information, taarifa zako. Narudia tena, hata kama mimi siasa ni kufuata, usije ukashare information zako tafadhalini. Narudia tena, usishare taarifa zako na mtu ambaye humfahamu, hujawahi onana naye. Nimemaliza. Trump, huo unaweza kuwa ushauri wako, maoni yangu kwako na kwa kila mtu anayenisikiliza. Hii vita ni vita kubwa. Kuna kila aina ya mbinu ambayo inaweza ikatumika kuhakikisha kwamba mtu anapata taarifa zako. Kama mtu anataka sijui kukutumia pesa, sijui nini nini, anaweza akafanya katika njia ambayo wewe mwenyewe unajua namna gani njia ambayo anaweza akaitumia. Asitumie huo mwanya kuweza kuhakikisha kwamba Trump yuko wapi, anakaa wapi, anafanya nini. Kwa hiyo hii ni kwa wapiga nondo wote, kwa wapambania haki wote. Kila mtu anapaswa kujilinda na kujilinda yeye mwenyewe na kulinda watu wengine. Don't trust anybody. Asanteni.
Jamani, nadhani wote tumesikia huo ujumbe. Ni ujumbe muhimu sana kwa ajili ya usalama wetu binafsi, especially kwa madada zangu, labda wale ambao mko Tanzania, lakini na kwa ujumla, yani usikubali. Nadhani sasa hivi CCM wanatumia njia mbalimbali kutufikia sisi wanaharakati, especially sisi wadada, wanakuwa wanatumia yani njia za kimapenzi kutongozwa. Kwa hiyo utapata mambo mbalimbali kwenye inbox yako. Naomba tujitahidi tuwe wavumilivu, tusikubali kushawishika kwa njia yoyote ile. Na najua sasa hivi hali ni ngumu, inaweza labda ikawa rahisi kwako mtu kutumia au kukwambia nitumie namba yako ya simu ili nikutumie chochote. Yaani usikubali kabisa. Bora utuambie hata sisi wanaharakati wenzako, sisi tutajua namna ya kukusaidia. Lakini mtu akija inbox yako usikubali kabisa, kataa. Dada Maria, karibu. Dada Maria sui, Sunflower nadhani umekuja before Dada Maria. Sunflower, unaweza uka confirm?
Ndo nimeingia tu, hata sijajua topic mada ni nini, kwa hiyo ndasikiliza.
Sawa sawa. Basi nimkaribishe dada Cutie Maria. Karibu dada.
Hata mimi kwa kuwa nimefika sasa hivi nimependa nisikilize tu kwanza, lakini sio mbaya. Mwanaharakati huishiwi jambo, cha kuongea kipo, nitaongea tu kidogo. Kwa kukazia ni hivyo hivyo tu. Kwanza kabisa nawasalimia wote na napenda niseme kwanza, sorry kidogo. Napenda kwanza kumtanguliza Mungu katika kila jambo na kusema asante kwa Mungu na pia kukabidhi hata mjadala huu kwa Mungu na hata chochote nitakachokiongea, namuomba Mwenyezi Mungu anipe kibali niweze kuongea kitu ambacho kitafika na kitakuwa hakina taharuki. Ni hivi, Nilikuwa mimi nimefika hapa nimemkuta Trump anaongea na nimemsikiliza sana kwa makini, na mimi naungana naye mkono kila alichokiongea kwamba kwa hali tuliyokuwa nayo sasa hivi sio tena ya kurudi nyuma na wala sio kunyamaza, inabidi tu kweli kama ni taharuki zifanyike, yani vyovyote vile inavyowezekana zifanyike. Na pia vile vile kitu kingine mi bado nitarudi tu kusisitizia kuhusu mwenzetu ambaye amechukuliwa hapa juzi. Bado naomba tuendelee kufight kwa ajili yake, tuendelee kupaza sauti kwa ajili yake, tusijisahau hata kidogo, kwa sababu wale pale walishajisifia hata kipindi walivyomchukua Polepole walisema hivyo hivyo kwamba mtapiga kelele siku mbili tatu mtasahau na ndio inakuwa ndio basi tena. Na ukitaka kuangalia ni kama vile kweli wametujulia hivi, yani tuna hiyo tabia, yani tuna mihemko. Siku ya kwanza imetokea tukio huwa tunakuaga moto kweli kweli yani, lakini ni kama wanatupa siku tu wanatuhesabia, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu, au watanyamaza tu, hizo kelele zao tushazizoea, ndo hivyo hivyo. Sasa mimi shida yangu nilikuwa nataka kwamba kama vile tuhakikishie kwamba sio hivyo tena, yani sisi sio wale waliotuzoea, ni kwamba sasa hivi hatunyamazi kama wanavyodhani, na kama ni vitisho wanavyotoa hatuogopi. Sisi tumeshakuwa tayari, unaona eh? Tumeshakuwa tayari, ni either taifa letu ama kifo, na hiyo lazima iwafikie, kwa sababu kama hakuna kipya, kama kufa, ndugu zetu wameshakufa sana Oktoba 29. Before Oktoba 29 hii nchi imekuwa ni ya kuuaua tu watu, na sasa ikaja ikajidhihirisha kuua hadharani kuanzia Oktoba 29. Kwa hiyo tunajua kwamba wao ni wauaji na tunajua wanaua, tunajua wanatuua na tunajua wanatutafuta. Unaona, kwa hiyo hakuna ambacho kinachotusitisha kufanya chochote. Ni kwamba ni heri mimi leo hii hata wakiniua, lakini nakuwa nimeshapaza sauti yangu ya kutosha. Hata wale ndugu zangu waliokufa kule tarehe 29 wameridhika, na hata wao wanaoteseka sasa hivi huko waliowekwa ndani huko kwenye magereza yao tofauti tofauti hapa nchini, naomba tu Mwenyezi Mungu awape faraja na mioyo ijue kwamba ndugu zao tunapiga kelele. Kwa hiyo hatujali chochote watakachofanya wafanye, sisi we are ready for that. Na ni kwamba tuendelee na kupiga kelele kwa ajili ya wenzetu waliotekwa wote, wakina Afrikana, Polepole pia atoke, Mheshimiwa Tundu Lissu wamtoe kwanza. Yule mzee ni mgonjwa bado anaumwa, anahitaji matibabu. Hivi unamfungiaje mwanadamu mwenzako ambaye anaumwa? Unamfungia karibu yani ni mwaka mzima na zaidi, maana mwaka umeshaisha juzi na sasa tunaanza kuhesabu siku tena za mwaka mwingine. That is not fair. Mtu ambaye anatakiwa apate matibabu na check up za mara kwa mara, mlishampiga malisasi mengi mwilini mwake, eh? Yani bila huruma mnamchukua huyo mtu kweli, mnaenda kumfungia huko, anaenda anakaa sehemu ambayo yani tena yuko very isolated. Ni kitu ambacho hakikubaliki jamani. Yule ana haki zake na kila mwanadamu ana haki zake, kuanzia yule baba yule Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na kina Polepole wote pamoja na kina wote sijui akina Mdude hao wote wote mpaka huyu Afrikana uliomchukua juzi. Jamani, tunapiga kelele. Najua mpo hapa mnasikiliza, baadhi yenu mmetumwa, mpo. Tunataka mwafikishie taarifa kwamba sisi tunaendelea kupiga kelele na hatutanyamaza kama ambavyo wametuzoea, hatunyamazi tena. Tunataka wamtoe kwanza huyu binti ambaye wamemchukua juzi, tunataka wamtoe huyu baba wa watu ni mgonjwa, na wamwachie vile vile hata Polepole na wengine wote. Yaani tusikubali, Watanzania, Watanganyika, tusimameni, tupambane kweli kweli, yani tuonyeshe kwamba hatutaki hicho kitu kwa njia yoyote ile, hata kama hatuwezi kutoka barabarani leo, lakini ndio hivyo, kwa njia ya taharuki, kwa njia ya mitandao, kwa njia ya kila aina ya mtandao tuutumie ipasavyo vilivyo kwa ajili ya kupaza sauti. Hawa ndugu zetu hawa wana haki zao huku nje, familia zao zinawasubiri, na hata sisi ndugu zao tunawasubiri waje nje. Hatutaki kitu ambacho wanakifanya. Hii serikali imezidi na imetuzoea sana. Tusikubali kuzoeleka, tusikubali kuzoeleka, tuonyeshe kwamba hatuhitaji hichi ambacho wanakifanya. Iwe ni yani ifikie mahala sasa, enough is enough. Tumechoka, hatutaki kila siku tunapiga kelele hivi, wanatuona kama vile yaacheni tu, yatanyamaza. Jamani, hatutaki sasa hivi. Tumeamua kabisa, tunasema kabisa, mwachieni Afrikana, mwachieni Pauline Pallangyo atoke mara moja. Huyu binti hana kosa lolote, Na hata alivyorudi huku mtaani baada ya wao kumkamata last time, kiukweli mimi sijawahi kumuona hata siku moja anapanda juu jukwani kupiga nondo za kumsema Samia au kuisema serikali. Mimi nilichokuwa nimebahatika kumuona ni kwamba akiona tu hizi live zinaleta maugomvi ugomvi na nini, yeye anapanda juu kwa ajili ya kusuluhisha tu na kuwakumbusha wananchi, mnapigana nini, mnagombana nini, kelele za nini? Nchi hii ina mambo mengi sana ya kuyafuatilia. Kwa nini hamfocus? Kwa nini hamfanyi kile ambacho mnaona kabisa ni cha muhimu kufanya? Haya maugomvi yatawafikisha wapi? Huyu Pauline alikuwa anapanda juu kwenye majukwaa anafanya hivyo pale anapoona kuna ugomvi, ndio unaona tu kama ameibuka hivi anapanda juu, tena wanamlazimisha panda panda, anakuwa pale chini anaandika message mwenyewe ya kutoa hayo maonyo, lakini watu wanamlazimisha, wanamwambia panda bwana, panda Afrikana. Anapanda dada wa watu, anachokiongea hata sio cha kuisema serikali, maskini ya Mungu. Tangu ametoka huko sijui jela sijui gerezani, yeye alikuwa tu ni kama vile anasisitiza amani itawale kati ya wanaharakati. Alikuwa anapanda anasuluhisha maugomvi tu. Sijawahi kuona tena akipiga nondo za kuitukana hiyo serikali. Ni kitu gani kimewafanya wamkamate huyu dada? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Leo wakija wakimkamata hapa, wakimkamata leo Cute Maria, labda ni kweli anapanda anaongea anawatukana. Huyu dada aliacha kwanza kwa muda jamani, aliacha kiukweli. Kwa nini wanamchukua huyu dada? Amekosea nini? Hizi chuki na fitna hatuzitaki. Kama kuna mtu amefanya hivyo kati yetu, basi Mwenyezi Mungu atatoa adhabu yake. Mimi siwezi kumlani mtu kwa sababu hukumu inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunavyofanya sio vizuri kabisa. Huwezi ukamsingizia mtu jambo ambalo hajalifanya, sio haki. Na ninawaambieni kama is real, kama kuna mtu kweli amehusika na hili jambo, Mungu atafanya kitu tu, lakini hatuwezi kuruhusu hii kitu ifanyike kila siku. Leo tumemwona yule kachukuliwa tu kienyeji, kesho anakuja anachukuliwa mwingine hapa kati yetu kienyeji. Ndio inakuwa inaishia hivyo na tunaisha wote. Hatukubali hili taifa ni la kwetu, lazima tuwepo na tuongee. Kuna wengine wamepigwa marisasi, wako kwa majumbani wanaumwa, wameuza miguu, wameuza kila viuno, wameuza wengine hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Watu wanateseka kweli kwenye nchi, watu wanateseka sana. Yaani kama ukipita huko kwenye ground huko ukianza kuchunguza tu utakuta watu ni wanateseka teseka teseka, na hakuna pa kupigia kelele, hakuna pa kupaza sauti. Sisi ndio tunaongea kwa niaba ya wenzetu. Tusiache kuongea hili. Na serikali, hatutaki uonevu mnaofanya nyinyi, serikali haramu. Hatutaki mnafanya hivi vitu kwa ajili ya power. That is not good. Kwa nini mnafanya vitu kama hivi kwa ajili ya power? Hatukubali hichi kitu jamani. Tunaomba ndugu zanguni, mimi naombeni, kama tulivyosema tuna mikakati ambayo tumeisema ifanyike kweli, sio kwamba tunaishia tu kuongea. Tusambaze hizi maujumbe kwanza, viendelee, kila mtu aendelee kuposti kwenye makaunti yenu huko, free Paulina, free Polepole, free Lissu, free wote ambao mnawafahamu wametekwa, tuwaambieni wawaachie hawa watu huru, nao ni binadamu na wana haki ya kuishi kwenye hii nchi. Tunahitaji haki itendeke. Yaani kama hawatendi haki, that means no haki, hakuna peace vile vile. Yaani kusipokuwa na haki hakutakuwa na amani, wanajidanganya. Na kwa kufanya hivi hawatukomeshi wala hawatufungi midomo, bali wanazidi kuliharibu taifa na kulipeleka pabaya zaidi, kwa sababu hakuna mwananchi ambaye atakubali vitu kama hivi. Hayupo hata siku moja na hata tokea. Sisi hatukubali na tunasema kabisa hakuna amani, hakuna peace, basi hakuna haki, hakuna amani. Yaani lazima wajue hivyo. No peace, no justice, no peace. No justice, no peace. Lazima wajue hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tufanye hizi harakati kiukweli kabisa, tuzifanye kwa action, tusiishie tu hapa. Tuendelee kuposti kila siku. Ndugu zetu hawa ambao hawana hatia wamedhulumiwa maisha yao, wamedhulumiwa nafasi yao ya kuishi kwenye nchi yao pendwa, na mpaka sasa hivi wamefungiwa huko, wanateseka. Hatujui wanakula nini, hatujui wanapolala panafananaje, hatujui mateso gani ambayo wanayapitia. Ni mateso ambayo yale yale hata leo hii wewe mmoja wapo hapo ukichukuliwa utaenda utapitia hivyo vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, tusikubali hivi vitu, tusimameni, tusimameni imara kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya taifa letu na haki za binadamu. Tuombe, yani tupigane kwamba haki za binadamu hatuombi, bali tunahitaji haki za binadamu zizingatiwe. We are human being and we have our rights. Wanatakiwa wajali kwamba sisi ni binadamu na wajali haki zetu pia. Hii nchi au hili taifa, haki sio ya watu wawili tu ambao wanaishi kwenye hili taifa au watu 10 tu, kikundi cha familia mbili au tatu ndo zinaishi kwa kurelax kwenye hii nchi, ndio wenye nchi wanaenjoy kabisa. Yani tumekuwa kama vile tuko msituni, alafu hapa msituni kuna masimba ndo ambayo yanaendesha hii nchi na masimba ambayo ndio the king of the jungle yanatawala hii nchi. Wengine wote tunaishi kwa fear, wengine wote tunaishi kwa kujificha ficha, wengine wote hatuna haki ya kufanya chochote. Hii kitu haikubaliki. Ifike mahali kwamba enough is enough, haikubaliki na hatuwezi kukubali hili. Jamani ndugu zanguni, hatuwezi kukubali hili. Naomba niachie mic na mwingine aongee. Asanteni.
Asante sana dada Cutie Maria kwa mchango wako mkubwa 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 sana na Mungu akubariki. Dada Sunflower, naomba nikukabidhi maiki kama uko tayari, nitapenda nimkaribishe kaka Emana. Karibuni.